Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, ndugu zangu wapendwa ambao mnaoendelea kufuatilia masomo yangu katika chaneli yangu ama chaneli zangu hizi pendwa kabisa ambazo zinawafungua watu elimu mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali. Naam, bila kupoteza muda, kuna masomo ambayo ni muhimu mtu kuanza nayo hususan katika kujua majumba na jinsi yanavyofanya kazi. Kwa mfano, kama hii ndio takhti yetu, nyumba ya kwanza, ya nne, ya saba, ya 10 tunaziita autadi. Ina maana kama vigingi autadi. Yaani ni sawa na pale ambapo umefunga hema afu sehemu ambayo inashika hema, ama tunasema nguzo, nguzo muhimu, nguzo muhimu katika hiyo ramli yako. Kama ni nyumba, basi nguzo za nyumba zilizoshikilia hiyo nyumba yako, ama nguzo zilizoshikilia ramli. Kwa kila kitu kina nguzo yake. Sawa? Mfano, kama mtu mwenye nyumba ya kwanza, ya nne, ya saba na 10 ndiyo nguzo ya ramli yake. Na pia shikeli ya pili pia ina nguzo yake. Maana zinaenda kwa nne nne. Shikeli ya pili nayo na nguzo yake ambayo ni 2. Utahesabu kuanzia hapa 2 1 2 3 4 itakuwa nguzo yake ya kwanza. 1 2 3 4 nguzo yake ya pili namba 8. 1 2 3 4 nyumba yake, nguzo yake nyingine hiyo. Kwa hiyo utaikuta kuna nyumba ya pili 5 8 11. Umeona zinaenda kwa nguzo nguzo. Wakasema maya lilautadi. Alafu wakasema asawaqitu. Kwa mfano nyumba ya tatu. Kuna nyumba ya tatu inaenda nyumba ya sita, ndo ya nne yake, 3 1 2 3 4. Umeona, na hii 1 2 3 4 nyumba ya tisa, na hii 1 2 3 4 nyumba ya 12. Nyumba hizi 1 4 7 10 zinaonyesha wakati uliopo. Now, yani kitendo kinachofanyika sasa, wakati uliopo. Na huwa zinaelezea kama wakati uliopo basi jambo litakaloingia katika siku ama wiki, ndani ya wiki tu, siku ama ndani ya wiki. Umeona? Kuna hii inaelezea wakati uliopita 2 5 8 11 wakati uliopita. Alafu 3 6 9 12 wakati ujao. Umeona? Alafu kuna ukianza tena 4 tarudi tena 7 10 1 2 3 4 13. Kwa hiyo zinaenda hivi, zinazunguka. Kwa hiyo lengo langu nilikuwa nipo katika haya majumba yanafanya kazi gani? Ili somo nitakuja kulifundisha. Tuliache kama lilivyo. Leo nilikuwa nataka nifundishe nyumba ya kwanza, ya tano, ya tisa, 13. Alafu nyumba ya pili, 6, 10, 14. Alafu tena nifundishe nyumba ya 3, 7, 11, 15. Alafu tena nije nifundishe nyumba ya 5, Tano itakuwa 8 hapa. Hapana, tutafundisha nyumba namba 4, namba 8, 3, 4, 4, namba 8, namba 12 na hatima namba 16. Ukiangalia hizi nyumba zimekamilika. Unaona hizi nyumba zimekamilika hizi, kwamba zinaenda mpaka mwisho zinakamilisha nyumba zote 16. Nyumba hizi wakaziita nyumba za moto nari, afu hizi wakaziita nyumba za hewa, alafu nyumba hizi wakaziita nyumba za nini? Maji. Na nyumba hizi wakaziita nyumba za turabi, mchanga. Kwa maana, kwa mfano kuna kanuni wanasema nari nari, hawai hawai, turabi turabi, kwamba katika hizi nyumba za moto, mfano moto, tuje katika ramli yetu sasa. Nyumba za moto ya kwanza hiyo, ya tano hiyo, ya tisa hii, ya 13 hii hapa. 1, 5, 9, 13. Unaweza ukazalisha bao lingine, lakini sisi kwanza tuishie hapa. Sasa kuna kitu ambacho nachoita nari nari, turabi turabi, hawai hawai, mai mai, kwamba wao walichukua tu vichwa vya nyumba hizi. Mfano kichwa hichi unapata moja, hichi moja, hichi mbili, hichi mbili. Ina maana nari nari ni moto. Umeona? Lakini kwa nini tunasoma hizi nyumba? Tunasoma hizi nyumba, kuna maswali mtu anaweza akakujia kwa siku akasema, bwana, mimi nimeota ndoto. Ndoto niliyoota nipo katika kwenda kuvua, lakini poenda kuvua samaki nikajikuta nimetumbukia katika maji na mtu akawa ananivuta mguu. Hiyo ndio ni ndoto. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto hii utaitafsiri vipi? Cha kwanza utajiuliza, kwa nini huyu mtu aote maji na samaki? Lakini unajua kabisa samaki ni nini? Samaki ni nyota ya 12, ambapo katika ramli nyota 12 wameita nyota ya vikwazo na uadui ama uharibifu. Sawa. Na mguu huwa ina ishara ya safari. Inaweza ikawa tafsiri ya ndoto ni safari iliyozama. Kwa ili mradi upate majibu ya ndoto hii, cha kwanza utaangalia mwezi uko nyota gani. Kwa mfano tarehe ya leo, kwa mfano tarehe yako ya leo Monday 2 Septemba hiyo. Monday 2 Septemba 2024. Okay? Unaweza ukautazama mwezi ukakuta upo katika nyota ya Simba unaondoka ondoka. Karibu unaingia nyota, karibu unaenda kwenye nyota Mashuke. Lakini yuko mwishoni kuondoka katika nyota ya Simba. Kwa hiyo utaangalia hii nyota ni ya moto. Kwa nini aote masuala ya samaki? Kwa nini aote masuala ya samaki? Na samaki katika unabii ni Nabii Yunus, ikiwa na ishara ya kiza. Kwa hiyo ina maana huyu mtu kuna makosa anayafanya, inabidi katika hayo makosa anayofanya, ili mradi asivutwe kwenda kuingia, basi anatakiwa afanye istighfari kwa wingi, amuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa wingi. Unakwenda kwa tafsiri ya hiyo ndoto. Pili, huenda huyu mtu akaja kuingia katika jambo baya. Kwa ili mradi atoke katika msukosuko, anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Na dua kubwa ambayo ilikuwa ikitumika ya Nabii Yunus pale alipomezwa na samaki, aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, minadh-dhalimin, kwamba dua hii ni dua ambayo ya kuondokana na kiza chochote na maafa yoyote ya nyota hii ya samaki. Kwa watu ambao wana nyota ya samaki wanatakiwa wawe wanasoma sana hii tasbihi. Bahari ni kiza kikubwa sana, yenyewe ni kiza, ukichanganya na samaki akikumeza, kwa hiyo inakuwa ni kiza zaidi ya kiza. Kwa kama unavutwa umo, mtu ambaye anaota ndoto hizi za bahari, anazama, anafanyaje, inatakiwa awe ni mwingi wa kusoma hii dua, ndo kafara yake. Okay, sasa huyu mtu lazima tumtazame nyota ya maji ama nyumba za maji. Tukichukua nyumba za maji ni hizi 3, 7, 11, 15. Kwa utachukua shikeli ya 3, utachukua shikeli ya 7, utachukua shikeli ya 11, utachukua shikeli ya 15. Umeona? Lakini ukiangalia aturabi tura almai almai, kwamba maji kwa maji nini kimetoka? Tutakuja kwenye tabaka la maji, nukta za maji 1 1 1 1, kwa hiyo imetoka njia. Sawa? Kwa hiyo imetoka njia. Kwa hiyo inaonekana ni njia kwanza. Lakini njia hii iko wapi? Njia hii unaikuta iko nyumba 15 mizani. Kwa hiyo ni mtihani ama kipimo, ama ni mtu anayevutwa ama kupimwa, anapimwa. Na maana huenda nyota yake imeingia katika vipimo, katika njia anayopita. Maana kama anavutwa kupimwa maisha ambayo anayasafiria ama kitu ambacho anachokitaka, yupo katika kipimo. Naam, sasa tukiunganisha figa zote sabani, tukiunganisha maumbo yote, maana unaweza ukachanganya lugha. Sawa, tukiunganisha maumbo yote, huyo huyo huyo, inapatikana akla. Akla giza. Umeona? Kwa hiyo hii ni giza. Akla kifungo. Akla ni kifungo. Hii ni kufuli kubwa. Kwa hiyo ni kufuli la nyota hili. Kwa hiyo utatazama, je, hiyo akla iko wapi? Kwa hiyo unakuja katika ramli, huyu mtu nyota zake za maji, kama anasema amevutwa katika maji, basi utaitazama akla, utaikuta imekaa nyumba ya 8 na imejirudia nyumba ya ngapi? Ya 14.
Kutoka hapa mpaka ipojirudia nyumba ngapi hizi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 ni nyumba nini? Matulubu. Nadhani leo kuna kanuni nimeitoa hapa, wengine itawasumbua. Katika ramli unaangalia shikeli hii imejirudia, ipo hapa na hapa. Mlango wa 4, mlango wa mani, vizuizi. Mana, vizuizi. Kwa hiyo ina maana hayo maji ama nyota zake za maji zimeingia vifungo na vizuizi, yani mtu asivuke, ama akivuka labda apate mtihani fulani ama apate bala fulani, ikiwa na ishara hayo maji ni maji ambayo yenye vifungo kwake. Kama ni kuvua samaki, maana mtu anatafuta riziki, na maana unajua kabisa hapo ni ndoto yenye kuhofisha uhai wa mtu, kwa sababu nyumba ya 8 ni nyumba ya uhai na umauti. Utakapotazama jambo la umauti utalitazama hapa. Kwa hiyo ikimaanisha kwamba ni kuharibika kwa mambo yake, hofu alizokuwa nazo katika machumo anayochuma, kwa sababu nyumba za maji ni nyumba zikiwa na ishara ya uhai. Mwenyezi Mungu kama anavyosema katika Qur'ani kwamba aliyafanya maji kuwa kitu kuwa hai, lakini kama milango ya maji imefunga, na hapo ukitazama akla unaikuta ina moto na udongo. Kwa ina maana hii milango imeingia ubaya na uadui. Kwa mlango huu wa hofu, mlango huu wa vizuizi. Kwa hiyo kwa tafsiri ya ndoto ya huyu mtu, tafsiri yake yupo katika vifungo. Manake kuna kiumbe ambaye anamzuia yeye asiwezi kufanikiwa katika yale mambo yake. Na maviumbe haya ndugu zangu, unaweza ukasema mtu ake nyumba saba, mtu anaweza kusema huyu mkewe, naweza tukafarakanisha watu. Umeona? Lakini japo ukija ukitazama vizuri unaweza ukakuta nafsi ya mkewe pia haitaki. Wakati mwingine haya mambo yanazungumzia nafsi za watu. So nyumba hii ikiwa nyumba ya kwanza yake imejirudia nyumba ya saba, ina maana nyumba matulubu, huyu twalibu matulubu kila kwenye nyumba ya saba. Sio lazima tu iwe hii. Hii ikiwa twalibu, nyumba yake ya saba matulubu. Sawa. Kwa hiyo tunatafsiri shikeli na ramli katika mambo haya ya msingi. Kwa hiyo unaweza pia ukatazama nyota ya mtu ina nguvu gani kwa kutumia mfumo wa hizi. Na hii nyota kama inaharibika waifanyaje, unaifungua vipi kwa kutumia mifumo kama hii. Jambo la mtu hilo atalipata atalikosa, utatumia mfumo huu. Sawa. Sasa kwa hiyo tukitazama nyumba saba ni jambo la mtu pia analolitaka, jambo analoliendea katika kutaka kutafuta mafanikio, ni hiyo hiyo nyumba ya saba. Sio tu hiyo inasema ni mwanamke fulani labda anamsababishia, ama ni mtu fulani, ama ni adui fulani. Wakati mwingine haya yanakuwa ni maviumbe. Haya ni maviumbe. Sasa haya maviumbe huwa yana tabia ya kuharibu nyota za watu na kuharibu maisha ya watu. Wakati mwingine haya tu yanakuwa ni maviumbe. Ukifuatilia kitabu hiki cha The Testament of King Solomon utajua kwamba Viumbe wa nyota ndio ambao walikuwa wanaharibu maisha ya watu na kuharibia watu. Sasa wale ndio huwa wanawakaa watu. Naweza kumuona mtu mbaya, kumbe amekaliwa na kile kiumbe cha nyota chenye kukufanyia wewe husda, chenye kufanyia wewe ubaya, yani chenye kutaka tu kukufanyia ubaya, chenye kutaka kukufanyia uchawi. Kwa mfano kama hizi nyota zinamaanisha katika kumtazama huyu mtu, zinamaanisha kabisa akla. Akla ni asili ya mafundo, asili ya vifungo. Kwa hiyo ikimaanisha kwamba huenda huyu mtu katika mafungo yake basi ametumbukizwa katika maji ili yeye asiweze kuvuka katika maisha yake. Ina maana anatakiwa afungue hizi sayari zote za maji ili mradi aweze kufungua na hapa aweze kufaulu na kufanikiwa, njia zake ziweze kuwa salama. Kwa hiyo huu unakuwa ni mfumo wa nini ndugu zangu? Mfumo wa maisha. Kwa hiyo unakuta haya hizi shikeli za ramli ni tiba. Kwa mtu yeye anaweza tu akatazama sijui mambo ambayo mengine hata hayana msingi. Mambo ya msingi ndo haya. Mtu unatazama mambo yako unajua hapa jambo hili limefeli wapi, unalifungua unamwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kweli huyu mtu amenasibikiwa na ubaya ambao ubaya huu unazidi kumdidimiza ama unataka kumvuta asiweze kufanikiwa katika yale ambayo anayokusudia. Kwa huu ni upinzani. Ndio maana ya kutumia haya majumba. Kwa hiyo ukitazama kabisa hapa nyota za maji zimekufa, na maana hazina kheri. Japokuwa ukisoma anakwambia tazama jambo, ukikuta nyumba za maji, nukta za maji zimefunguka, basi kheri. Kwa mfano hii nyota tatu nukta ya maji imefunguka. Unaenda nyumba saba nukta ya maji imefunguka. Nyumba 11 nukta ya maji imefunguka. Nyumba 15 nukta ya maji imefunguka. Basi hapa kheri nyingi, jambo lake atalipata. Lazima uyapime maumbo ya hizo nyumba zote. Je, yanatoa umbo ambalo kweli limefunguka? Ukikuta halijafunguka ina maana hapo hamna kheri. Bali ukiangalia kioo inakwambia kabisa hapo kuna vizuizi. Kwa hiyo hapa hahitaji mtu siji kujua siji nani kamloga, siji nani kafanyiji, nani kafanyaje. Wewe ushajua kwamba hizi ni ishara vifungo na haya ni mafundo. Fungua. Kisha fungua, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atakubainishia. Yaani kila kitu kitabainika baada ya kuondoa haya mabalaa. Iwe anayefanya hivi iwe mganga, sawa. So nyumba ya 14 pia nyumba ya mganga, ama waganga wa kichawi, ama mwalimu wa uchawi, ama wachawi. Pia hii ni nyumba ya wanafunzi ama watu wanaojifunza uchawi. Kwa hiyo unakuta hizi nyumba zina tafsiri nyingi. Allahu alam. Naam, ni mimi Mwalimu Dr. Abdul Fattah. Namba yangu ya simu 0672 88 54 54. Naam, kuna wale ambao wanakuwa wananisumbua, wao wanataka sijui elimu wajue masuala sijui ya mpira sijui nini, wacheze makamari. Jamani, hizi sio elimu za kutesti, hizi ni elimu ambazo ni hatari sana. Sio tu ukae una kazi ya kufanya unapiga piga tu hizi alama. Hizi alama unaweza ukazalisha, wakati unazalisha zikakufunga hapo hapo. Umezalisha wakati mbaya zikakufunga. Kwa hiyo kama unahitaji wewe labda uje kuwa mwalimu wa kuifanyia kazi timu fulani, sawa, kwa sababu wewe unakuwa unafanya hiyo kazi ili mradi upate kujua hii timu yangu hapa leo inafungwa, nifanyeje, niifungue nifanyeje, nitoe sare nifanyeje, kama inafungwa goli nyingi nipunguze idadi ya goli.
Kama ni sare, nikivunja sare inakuwaje? Je, baada ya kuivunja sare nini kinafuata? Make je, mechi nyingine itakuwaje? Make unaweza ukatafuta ushindi mechi hii, kumbe ikaja ikakufunga mechi inayofuata. Kwa hiyo ni falsafa kubwa sana. Mtu tu anaweza akakusumbua, bwana mpira mpira mpira. Sema kweli, kama wewe unataka elimu hiyo ya mpira, basi usinisumbue. Shukrani wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.